Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa pamoja tuimbe wimbo namba 23, Tenza Rohoni. Kwa pamoja tuimbe wimbo huu.
E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni, ni salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni,
E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama.
Mwambie jirani yako karibu, mkaribishe. Wapendwa, nimewambia ukija hapa kujifunza, umekuja mahali ambapo mimi nitakwambia ukweli kwamba njia ya Mungu ni ngumu, si nyepesi. Sema amina. Huko ukifundishwa ni njia rahisi, haya mtajuana. Lakini mimi nikisoma maandiko yangu yananiambia njia ni ngumu, lakini ni nzuri kwa wale walio tayari kuifuata hiyo njia ngumu. Uji nikupake mafuta hapa kukutia moyo. Unakuja nikufundishe ili umtazame Mungu kwa mapana yake. Ukiamua kumfuata kwa kuikataa nafsi yako na kuiangamiza kwa ajili yake, basi utakutana naye. Na jana tulijifunza hapa, Bwana akisema anawahitaji wale, na wale watakaomuona ni wale wanaofanya isivyo kawaida, zaidi ya kawaida, si ndio? Sasa mimi ukija hapa, yale maneno yetu, amesema niite nami nitaonekana. Haya, muite alafu uone kama anaonekana. Tutatiana moyo, sio? Lakini anasema wale wanitafutao tena kwa bidii ndio watakao, nami nitajifunua kwao. Sasa mnafikiri bidii ni rahisi eh? Hata kwenye mashindano bila bidii hujashinda. Amina. Kwa hiyo mpendwa, jitie moyo, si njia rahisi, ni njia ngumu. Tunaomba msaada wake Mungu atusaidie katika njia ngumu ili tumuone, tusikate tamaa. Maana anasema atawaongezea nguvu walio karibu na kuchoka. Ukishasikia hilo neno, maana yake ujue ile njia tunayoiendea ni ndefu, ni ngumu. Ndio maana njiani amesema hatutazimia njiani, atatuongezea nguvu njiani. Lakini kama wewe hutaki kwenda kwenye ile njia, usijidanganye. Tutahubiriana, tutaachana hapo. Siku moja tutakumbukana kwa kutazamana, huyu yuko ng'ambo hii, huyu yuko ng'ambo hii. Usichokijua ni kwamba tutaonana tu na tutafahamiana tu. Takaa kule namuona Sabina anasema ndo baba yule. Bahati nzuri tukutane kule, aseme baba hongera, tuko pamoja. Lakini sio ile naomba tu jamani, ndo yule tena alikuwa akiniambia. Haleluya. Sijamaanisha yeye aendi, aende tukutane. Itakuwa raha tukikutana, sio? Itakuwa maumivu kumuona mwenzako yuko mahali unamjua na huyu yuko huku. Na bahati nzuri hata ukiita hata kusikia. Japo kuna umbali mkubwa wa kiroho. Halo, tunaelewana eh?
Mpaka wengine wanakushangaa, lakini wewe si ulikuwa unaitwaga mlokole wewe? Mnakutana kule kule, huyu si ndiye bwana anasemaga ameokoka huyu, sio wewe kweli? Unaanza kujifanya unaona aibu. Tuko tukikutana sokoni, wewe unajifanya unaona aibu. Ndio wenzio sasa mmekutana. Haleluya. Tutafahamiana tu. Sasa kazi kwako kufanya jitihada ama kuona kila kitu kawaida. Lakini siku hiyo tutajuana. Amina.
Amina.
Wako waliotangulia wao wanafurahi. Tuliobaki hatujajua, tunapiga mark time, sijui nitafika, sijui sitafika. Heri yake aliyemaliza safari yake kwa wema. Amina. Wewe uliyeko chini bado una nafasi ya kutengeneza, lakini hutaki, dunia imekushika. Hello? Siku hiyo Rose utaona macho kwa macho, kila mtu utamjua. Kama utakutana na shoga yako Sabina huko chini ama juu, raha. Sijui chini kama itakuwa raha. Mama mtaanza kulaumiana, wewe ndio uliniponza. Ulikuwa mshauri wangu. Yaani ukikutana juu utaanza kusema hongera shoga. Na shoga neno hilo alipo tena, maana hilo ni la uharibifu duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufanye jitihada ije iwe hivyo. Tukae. Ashukuriwe Mungu Baba yetu mwema, mwenye enzi na mamlaka zote, kwa sababu anatupenda. Ni Mungu aliyejaa huruma. Mungu wetu ana huruma, na huruma zake kwetu ni nyingi mno, hazina kipimo. Wangapi wamebarikiwa sana jana hapa? Na mikono michache ndio inaonyesha ina ushuhuda na ushahidi juu ya maombi ya jana na mafundisho ya jana, sio? Ninaamini Mungu amewahudumia sana kabisa. Mungu naamini amewahudumia sana kwa sababu alileta kitu ambacho hakikuwa katika somo, lakini Roho Mtakatifu akataka neno hilo liwahudumie watu, kwa sababu kuna mtu alikuwa anamtafuta. Na hata hapa asubuhi saa 11 asubuhi, saa 11 asubuhi, sauti ikaniambia bado kuna mtu namtafuta, ninamtaka huyo mtu, nami sijajua ni nani. Kwa hiyo ninaomba nikuunganishe katika ulimwengu wa roho, ili Mungu wa mbinguni akuhudumie na akutane na wewe juu ya jambo la jana ambalo Bwana huenda anataka alifanye zaidi ya jana kwako leo. Kama tulivyokuwa na somo, lakini Bwana akatupa tofauti, kwa sababu yeye ndiye anayejua ni kitu gani sahihi kizuri kwa wakati upi. Kwa hivyo ninakuunganisha kwake katika ulimwengu wa roho, ili Baba apate kuachilia alichokikusudia juu ya maisha yako. Usijitazame hivyo ulivyo, wala usiwaze hivyo unavyowaza, bali waza Mungu aliye juu ya hivyo ulivyo. Mungu yuko juu zaidi ya hivyo ulivyo. Ndio maana maandiko yanatuambia ni Mungu aliye juu sana, yuko juu zaidi ya hivi ulivyo, yuko juu zaidi ya hivyo unavyowaza. Jana lilikuwa ni pitio kama ushuhuda wa yule dada Vairoti pamoja na Rehema, lakini katika ule ushuhuda sikujua kama ilikuwa ni somo kwetu. Mimi nilijua ni ushuhuda, lakini Bwana akalipeleka kuwa somo. Ukweli ni kwamba tunaomba sana, na kuna watu wanaweza kafika mahali wakasema, mbona ninaomba sana, mbona ninajitolea sana, lakini je, mbona huyu Mungu hajanitendea sawa na ninavyojitoa? Mungu mwenye mizani ya haki ndiye anayejua kipimo cha maombi yako, ndiye anayejua umeomba sana ama haujaomba sana, ndiye anayejua umejitolea sana ama hujajitolea sana. Ila mimi nasimama hapa kukwambia ya kuwa wamngojeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa hiyo kama nimesimama kukwambia neno hilo, nataka unisikilize. Nimekwambia siko hapa mimi kukujaza matumaini wala kukwambia ni rahisi. Niko hapa kukwambia njia ya Mungu ni ngumu, sio rahisi. Wachungaji wako watakwambia rahisi, lakini kirudi kwenye Biblia ni njia ngumu, si rahisi. Inahitaji mtu aliye tayari kuingia katika hiyo njia ambayo ikibidi utabaki peke yako. Inaweza ikalazimu kugharimu maisha yako ukabaki mwenyewe kwa ajili ya Mungu. Linapokuja swala lake kwa ajili ya Mungu, hilo halina ushirika, unabaki wewe na yeye tu peke yako. Amina. Sasa jana nilifundisha kitu hapa kupitia ushuhuda kwamba iombee thamani yako, kwamba iombee thamani yako. Nikauliza swali, wangapi wanaombea thamani zao? Thamani yako. Nakwambia kama Biblia imetaja neno thamani, manake kumbe katika ulimwengu wa roho mtu anaweza akapoteza thamani yake mbele za Mungu na wanadamu, ukaishi kwa kudharauliwa, kwa kutukanwa, kwa kuhangaishwa, kwa kudhihakiwa, kwa sababu thamani yako ilishaibiwa ama imechafuliwa. Si maombi ambayo utakuta sana kwa wapendwa. Kristo wengi wanaomba kusaidiwa, wanaomba Mungu aingilie kati mambo yao. Lakini nikakwambia, ukiona maandiko yanasema sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani sana, yaani damu ya Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba sisi ni wa thamani. Je, hiyo thamani tunayo? Kwa nini unakutana na mazingira ambayo hata watoto wadogo wakikutazama wanakuona wewe wa ovyo? Ndugu wanaweza wakakutamkia neno lolote kwa sababu thamani huna. Mtu yoyote anaweza akakutenda lolote kwa sababu akikuangalia anaona unastahili kutendewa hivyo. Huna thamani. Na wewe ni kweli unaomba. Nataka nikwambie, maombi ni maarifa. Maombi hubebwa na hekima. Hekima ni akili. Damu ya Yesu Kristo inapita mahali penye hekima.
Shetani anajua ili aweze kuzuia watu, anakamata milango ya fahamu, anakufanya uishi kwenye maisha fulani ambayo utabaki ukijihukumu. Na jana nimerudia sentensi niliyoisema nafikiri Jumapili ile nyingine ama Jumamosi, nikasema najua changamoto yetu sisi tunasikia na hatuweki kwenye matendo hayo maneno. Jumapili ile niliombea roho ya fedha, kujipatanisha na roho ya fedha, kwamba wiki hii iwe ya tofauti. Kama umeamini, Mungu akupatanishe katika roho ya fedha, uwe na ushuhuda, Bwana afanye tofauti, upate ahadi njema ambayo itatimia na Mungu ajidhihirishe. Amina. Joyce akaniambia amepata, lakini anaogopa kushuhudia. Bahati nzuri yuko hapa. Akasema yeye cha ajabu ameuza mpaka nguo za zamani ambazo alikuwa nadhani haziwezi kuuzika, manake Mungu alizipa thamani. Amina. Akasema mimi tu nitatoa sadaka ya shukrani kimya kimya, siwezi kushuhudia. Mwingine akaniambia jana eti kwa kweli nimepata ahadi nzito sana hapa ya fedha ya kazi. Amina. Na yeye yuko pale. Na mwingine nani? Bwana Yesu asifiwe. Kaambia ni kuweka maneno ya Mungu katika matendo. Amina. Usiwe msikiaji tu wa maneno ya Mungu. Yabebe maneno ya Mungu yaweke katika matendo. Maana unaweza ukaondoka hapa umesikia neno la utukufu na upako. Lile neno unapolipokea libebe katika mkono wako, litume mahali penye shida. Nenda nalo, weka kwenye mkoba wako, nenda kaweke mahali pale panapokusumbua, lazima litazaa, kwa sababu neno ni mbegu na mbegu inaota. Halo, nanielewa? Kwa sababu kuna mtu mwingine akikuangalia anajua unastahili kurogwa. Wakina dada inaweza kafika mahali mpaka vitoto vidogo vinaona unastahili kutongozwa na wao. Wengine walevi tu wanaona wewe ni sura hii, sura hii naweza naiweza hii. Na unaona yaonekana mimi mzuri, shenzi tu, ujielewi. Kwamba unaona kufatwa fatwa ni uzuri, sio? Hujajua thamani yako. Halo, nanielewa? Wewe unaona kufatwa fatwa ni raha sana. Thamani yako rohoni imeshuka. Imeshuka. Mnajua fedha ikipotea thamani yake imefanya nini?
Inapanda.
Imeshuka eh? Imeshuka eh? Kumbe mnajua pesa ikipotea ni thamani imeshuka?
Inapanda.
Imepanda. Pole sana. Lakini nakwambia ukisikia neno thamani, kitu cha thamani, wewe ni wa thamani. Manake katika ulimwengu wa roho umeshindanishwa, ama hicho kitu kimeshindanishwa na kikaonekana bora kupita kingine. Sasa unaposikia damu ya Yesu Kristo ni damu ya thamani, maana yake ilishindanishwa na damu zingine ikawa bora kupita hizo damu. Ndio maana nikakwambia hata katika Injili, katika kitabu cha Ibrania, Waebrania ile 12 mstari wa 24, maandiko yanaposema Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Abili. Kumbuka Abili hakuwa na dhambi, aliuliwa na kaka yake Kaini. Damu ya Abili haikuwa na hatia, na Bwana alishuhudia kwamba damu ya Abili ipo, inanena, inazungumza.
Akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako uliyoimwaga inanililia kutoka katika hiyo ardhi. Manake damu ya Habili ilikuwa inazungumza na haikuwa na hatia. Damu ya Habili ikashindanishwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikawa bora kupita ya Habili. Ndio maana maandiko yanasema inenayo mema kuliko ya Habili. Ya Habili inanena mema, lakini haiwezi kunena kama ya Yesu. Sijui kama naeleweka vizuri hapa. Ni ya thamani. Jana nikakwambia katika Isaya 43 mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haya maneno yanayozungumzwa kwa kinywa cha Bwana kupitia mtumishi wake Nabii Isaya, Bwana anajaribu kukwambia kila aliyenunuliwa na kukombolewa na ile damu ya Yesu Kristo anakuwa ni wa thamani machoni pake, na kisha kuwa wa thamani machoni pake anabeba heshima iliyo ndani yake, lakini pia anabeba mfumo wa upendo wa Mungu. Haishii hapo. Bwana anasema hata kama itatokea hatari juu yako, kuna watu ambao lazima waingizwe kwenye hiyo gharama ili wewe uishi. Kuna watu lazima waangamie. Kama ulitakiwa kuuawa wewe, kuna watu lazima wafe ili wewe uishi. Kwa nini? Kwa sababu umethaminiwa, wewe ni wa thamani. Halo, tunaelewana vizuri kidogo? Lakini akaweka pointi zake hapa Bwana za muhimu. Nikakwambia Mungu ameahidi kuonekana, lakini kwa nini katikati ya kizazi cha leo, hasa hiki cha nne, Bwana haonekani sana kwenye mambo mengi? Ni kwa sababu hatumtafuti Mungu katika juhudi, tunamtafuta Mungu katika ulegevu. Haleluya. Nikakupa mfano katika kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8 mstari wa 17. Najaribu kukusaidia kitu hapo, kukukumbusha. Na ukiona neno linakumbusha ujue kuna kitu Bwana anakitafuta. Neno linasema hivi: nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hapa nikakwambia tunapata watu wa aina mbili. Kuna wanaomtafuta Mungu, lakini kuna wanaomtafuta kwa bidii. Hawa ni watu wawili tofauti. Anaposema wale wanitafutao kwa bidii, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yawezekana uelewi kumuona Mungu. Sio tu kwamba Mungu anashuka hapa anakaa na wewe unamuona. Hapana. Manake Mungu anajifunua kwenye maisha yako. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako si vya kawaida. Mungu anajifunua kwa njia hiyo. Ndiyo kumuona Mungu. Hata Musa mwenyewe aliomba kumuona. Bwana akamwambia hakuna aliyeniona akaishi. Kwa sababu umekazana, tazama juu ya mwamba hapo. Bwana akapita juu ya mwamba, kabaki anashangaa. Ameona uvuli. Kwa nini? Mungu ni roho. Sasa Mungu anasema atakayenitafuta kwa bidii ataniona. Nikakwambia jana, neno bidii ni kufanya isivyo kawaida, kufanya kupita kawaida, kuomba kupita kawaida, kusikiliza neno ama kufuatilia mafundisho kupita kawaida. Mtu Inaitwa bidii. Huyu ndio Bwana amesema nitajifunua kwake, ataniona, ataniona. Leo unataka Mungu ajifunue kwako. Je, unafanya kupita kawaida? Ndio maana jana nikasema hata wengine wanakusumbua tu, mtumishi, tunataka kushiriki maombi ya usiku. Unapiga simu anapokea, lakini unamsikia anakoroma. Yuko na simu imeiacha wazi saa 7 usiku. Na anatamani ya maombi. Haleluya. Watu wanafikiri kuikana nafsi ni kitu rahisi. Si rahisi. Na mimi nimekuambia, mimi siwezi kukuambia njia ya Mungu ni nyepesi. Njia ya Mungu ngumu. Ngumu, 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 ngumu. Tunaelewana eh? Ngumu, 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 ngumu. Sasa Mungu anataka watu ambao wanafanya kupita kawaida. Anasema wataniona. Anapozungumza neno wataniona, maana yake Mungu atajifunua kwao. Mungu atafanya kupita kawaida. Sasa mtu anaweza kubaki anasema, Mungu nataka nikuone. Mbona mimi sijakuona na kusikia kwa wengine? Wewe umemtafuta kupita kawaida? Nikakwambia katika Kutoka, kama mnakumbuka hapa. Au mmesahau? Inawezekana mmesahau. Jana nikakwambia kitu kingine katika Kutoka, kama mnakumbuka. Kutoka 19, kama mnakumbuka, mstari wa 5 na wa 6. Kutoka 19 mstari wa 5 hadi wa 9. Ni maneno haya ya nukuu hii ya kusaidia. Maandiko yanasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Angalia maneno haya. Mtakapoitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila ya watu. Angalia, Mungu anasema utakuwa tunu kwake. Tunu kwake. Tunu kwake. Halo, unanielewa? Kama Mungu ameshazungumza hapo utakuwa tunu. Angalia nafasi ambayo Mungu anakupa. Lakini ameweka kitu ndani, kipengele cha kukufanya uwe tunu. Ni kumtii kweli kweli, sio kumtii kweli kweli kweli. Yaani zaidi ya kawaida. Huwezi kuwa tunu ya Mungu kama hujamtafuta isivyo kawaida. Kutafuta kupita kiasi cha kawaida ulichozoea. Halo, unanielewa? Mungu ameahidi kujifunua na anasema utakuwa tunu kupita makabila yote. Ukikaa katikati ya eneo, hata kama lilitakiwa kuangamizwa, kwa uwepo wako lile eneo linapona. Maana wewe ni tunu ya Mungu katikati yao. Lakini Mungu anatafuta mtu anayemtafuta isivyo kawaida, yani zaidi ya kawaida. Ameahidi kujifunua kwa mtu huyo. Kwa hiyo ukija kuona kuna vitu kwako havijakaa sawa, zidisha kiwango kupita kawaida. Sijui kama unanielewa. Kafuatilia mitume na manabii. Maana walio wengi, kuna injili nyingi zinapita. Injili nyingi zinapita. Mwingine anakuambia bwana, hakuna haja ya kufuatilia agano la kale. Yaani kuna makanisa siku hizi yanahangaika kweli. Wengine hata damu ya Yesu sasa hivi wanakuambia usiite damu ya Yesu. Inaitwa damu salama, sio ya Yesu. Kwani salama hata Muhimbili si zipo tu hapo? Hilo neno salama linatofautishwa na nini? Sio? Maandiko yanasema damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani. Lakini wengine wanasema Agano la Kale halina maana. Wakati Yesu mwenyewe anasema sikuja kuliondoa, sikuja kulitangua, bali nilikuja kuliboresha, yaani kuliimarisha.
Amen.
Alafu unakuta kuna makanisa kwambia Agano la Kale. Sasa kwani Biblia ni nini? Biblia ni maagano mawili yanayotenda kazi ndani ya Kristo. Ndio maana ya neno Biblia, neno la Mungu katika maagano mawili. Sasa unamuuliza mtu, je, unaziamini amri 10 za Mungu? Anasema naziamini. Sasa amri 10 za Mungu ziko wapi? Agano Jipya, Agano la Kale? Anakuambia zimetajwa na Agano Jipya. Agano Jipya zimetajwa wapi? Au kwa sababu Yesu alimwambia yule kijana wasijue amri. Lakini haitoshi, wachungaji wale wale wanachukua fungu la 10. Kwani fungu la 10 liko wapi?
Agano la Kale.
Halo, nanielewa? Wale wale na mavuno wanataka, kwani yako wapi? Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ziko injili nyingi, mtu anakuambia Yesu alikwisha kutufia msalabani, imekwisha. Kwa mimi sina, hakuna shida. Na wengine wanakuambia kipindi hiki Bwana ni cha neema. Ni sawa, ni kipindi cha neema. Neema ilianzia hapo. Roho Mtakatifu aliposhuka duniani, sio? Baada ya Yesu kufanya nini?
Kupaa mbinguni.
Kupaa mbinguni. Roho Mtakatifu akaja. Mitume wakaipokea ile ahadi. Neema ikaanza. Kama mitume waliopokea neema wangekaa kama wewe leo, nani angekuwa anahubiri injili?
Hakuna.
Iliwagharimu maisha yao mpaka kuchinjwa, wengine kutupwa kwenye mapipa ya lami inayochemka, na wengine kuchunwa ngozi ili injili iendelee. Lakini Mkristo wa leo anakaa tu ana relax, Mungu nataka unione. Mungu wa hivyo hakuna Mungu goigoi, hayupo mtu wa hiyo, hayupo. Nisikilize nikwambie, maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka huo ufalme. Sasa wewe ukijipima hizo nguvu za kuteka ufalme wa Mungu unazo? Hakuna kitu unakifanya, kila kitu unafanya kawaida. Misingi ya dini unatekeleza matakwa tu ya dini, sio ya kiroho. Ndio maana nikakwambia, mi kazi yangu ni kukwambia ukweli. Bwana ameahidi kujifunua kwako, lakini ukimtafuta kwa bidii, ukawa tayari kufanya mambo ambayo kwake atampa utukufu, hata kama yanaonekana yanagharimu maisha yako, lakini kwake Mungu umewekeza. Na Mungu kwa sababu sio mdhulumaji, hawezi kukuacha uumie, kwa sababu umemtafuta kwa bidii, ni lazima atajifunua tu. Mungu ametuahidi mambo mengi makubwa. Na jana nikakwambia katika Yeremia sura ya 29 ukianzia mstari wa 11 mpaka 13, neno la Mungu linasema hivi: ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, si mawazo mabaya, bali ni mawazo ya amani. Nafahamu neno amani? Amani. Amani ni mafanikio. Palipo na amani pana mafanikio. Watu wengine wanaitafsiri tu amani kwa sababu watu wapigani ngumi. Hiyo sio amani. Mnaweza mkawa mnaogopana ama mnavumiliana, lakini katika uhalisia hamna nini?
Amani.
Halo, tunaelewana vizuri eh? Maana wengine wanasema kwa sababu hakuna ngumi, hakuna msuguano, hakuna kupigana, basi anasema hapo pana amani. Hapana, kunaweza kukawa ni kuvumiliana ama uoga, lakini kwenye mioyo hamna. Halo, mnanielewa eh? Sasa Bwana anasema palipo na amani pana mafanikio. Amani inatafsirika katika mafanikio. Amani ni lazima ibebe mafanikio. Haiwezi kuwa amani halafu hakuna kufanikiwa. Hiyo sio amani, ni ujinga ama uvumilivu ama uoga wa kufanya jambo. Sasa katika kitabu cha nabii Yeremia, Mungu ameahidi pale Sura ile ya 29 ukisoma mstari ule wa 11 anasema hivi: maana ninayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Angalia pointi ya mstari wa 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Yaani jinsi tunavyoisaka fedha ndivyo tungekuwa tunamsaka Kristo, Mungu angeonekana sana. Halo, unanielewa?
Amen.
Kuna watu wanamtafuta Yesu kwa sababu biashara zimegoma. Na atatafuta kuwajua wahubiri wote duniani. Ata Google, ataingia YouTube, atatafuta wapi, ataulizia na mashoga zake, amjue mtumishi atakayemsaidia. Ni kwa sababu biashara imekwama. Sio kwamba anamtafuta Mungu kwa moyo wake wote, anamtafuta Mungu ili ahudumie biashara yake. Halo, mnanielewa eh?
Amen.
Asije ukasema huyo mtu anamtafuta Mungu. Huyu anatafuta ahudumiwe na Mungu, ila yeye hana habari na Mungu. Anafika mahali mpaka na grade, anafika mahali anasema Tanzania nzima hii sioni mhubiri mimi wa kuweza kunikwamua kwenye biashara. Wacha tu niwe na sali kwenye TV, maana nasikiaga Wedepo, Angel hao wanaweza kunisaidia. Halo, unanielewa? Sasa huyu amtafuti Mungu kwa moyo wake wote. Huyu anatafuta mikate.
Amen.
Halo, sio kama naeleweka vizuri. Mtu wa aina hii hamtafuti Mungu kwa moyo wake wote. Huyu ni mtu anayetafuta mkate, mkate. Yesu aliwaambia wana wa Israeli, hamnitafuti mimi kwa sababu ya neno langu, mnanitafuta mimi kwa sababu mlikula mikate mkashiba, na hapa mnajua nitafanya mikate. Sasa mikate haipo. Leo ni siku ya kula mwili wangu na kunywa damu yangu. He, wakaangaliana wao kwa wao. Huyu kachanganyikiwa huyu. Leo tunamla yeye, anajichinja, anajitokosa, inakuwaje? Maandiko anasema siku ile watu 70,000 wakaondoka, kwa sababu waliona kama huyu lugha anayozungumza si ya kawaida. Maanake walikuwa mtafuti yeye, walikuwa wanafuata mikate, wapone magonjwa, shida ziondoke. Hawakuwa na neno la, hakuwa na shida na neno lake, walikuwa wanamtafuta tu kwa sababu atafanya leo na mikate na watakula, visamaki vitakuja pale vya bure watakula. Sasa Bwana afika mahali anasema saa imefika sasa. Leo hakuna mikate ile na samaki. Ni kula mwili wangu na kunywa damu yangu. Anasema wakatazamana wao kwa wao, na yeye hakutengua kauli. Akawatazama mmoja mmoja wanaondoka, wawili wawili wao, akabaki na wanafunzi wake peke yake, wanafunzi peke yake, na wenyewe wana vikao vya chini chini. Huyu bwana leo hatumsomi, leo hatumuelewi. Umeelewa ya maneno? Maanake kama Andrea anamuuliza Yohana vipi, Yohana anamtazama Yakobo, hem niambie. Filipo yuko hapo na Tomaso, inakuwaje leo? Maana Yesu nao alishawatazama akajua ndani yao wanataka kuondoka, akawageuzia. Maana walibaki, akawauliza swali, je, na ninyi mwataka kuondoka? Maana alishaona ndani yao kuna vikao vya kuondoka. Akawageukia, je, na ninyi mwataka kuondoka? Maanake sibadilishi maneno yangu, ni kula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Maana siku zote wanifati kwa neno langu, wananifuata kwa sababu ya mikate walikula wakashiba. Sasa saa imefika, ni kula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Mitume nao wamebaki peke yao, wana kikao chao cha chini chini. Maana kama kukonyezana, wewe anamkonyeza mwenzie ili bwana mkubwa sione. Lakini Bwana kwa sababu anatambua moyo akamwambia, je, na ninyi mwataka kuondoka? Maana hilo neno asingeuliza kama kuona mioyo yao ilikuwa na nia ya kuondoka. Petro akainuka kuwabeba. Petro akainuka kuwabeba. Maana walikuwa kwenye attention kubwa.
Petro akasema twende wapi? Kwa maana wewe unayo maneno, tena maneno ya uzima. Kawabeba wenzake wote, Petro kawakokota kwenye grupu moja, twende wapi Bwana? Lakini hawa jamaa walikuwa na nia ya kuondoka. Na Yesu akamwambia Petro, Petro Bar-yona, macho yako na akili yako hiyo ya damu na nyama haijakufunulia, bali ni uweza kutoka juu. Maana kwa hali ya kawaida hata yeye asingepata ufunuo. Ni msaada wa Mungu ulimsaidia Petro. Kwa nini? Kwa sababu Petro alikuwa kwenye nafasi. Na leo ndio kitu nataka nikufundishe kidogo. Wakristo wengi hawakai kwenye nafasi. Kwa hiyo zinapokuja baraka au ahadi ya Mungu kutimia, zinakuta huko kwenye nafasi. Ndio maana wengi wanalalamika. Siku ile nilikufundisha kitu, nikakwambia si mapenzi ya Mungu wewe uwe maskini. Kataa ndani yako. Sio kusudi la Yesu kufa msalabani. Yesu alikufa msalabani, alikuwa anashughulika na roho na mwili. Mimi sijui kama unanielewa vizuri. Yesu alikuwa anashughulika na vitu viwili, roho na mwili wako. Sasa unapobaki eti mimi ni wa rohoni, wewe ni wa rohoni, hauli. Hauli, hauvai. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi wa rohoni sana, niko kiroho sana, ushindwe. Kwa sababu walio rohoni hawapo tena duniani, unatafuta nini hapa? Kwa nini yeye sasa aliuchukua mwili akaja kusulubiwa kuishi kama wewe hapa? Maana alikuwa anashughulika na roho na mwili kwa wakati mmoja, na alipokufa kifo cha msalaba alihakikisha anakomboa roho na anakomboa mwili. Sasa Wakristo wengi inafika mahali wanachukulia tu kwamba mambo ya kimwili hayawahusu sana, yanakuhusu kwa sababu bado unaishi duniani. Unahitaji kusomesha, unahitaji kula, unahitaji kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto yako ni kwamba hujajua kukaa kwenye nafasi. Na usipokaa kwenye nafasi, maana yake unakaa nje na mapenzi yake. Haleluya. Ndio maana nikakwambia kama Bwana anasema katika Hagai 2:8, fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Tukaangalia katika Yohana 4:24, Mungu ni roho na wamwabuduo imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama Mungu ambaye ni roho anasema fedha ni yake, kumbe fedha nayo ni roho. Nikakupa mfano, nikakwambia kasome katika habari za kina Yakobo katika Mwanzo. Utaona hata kina Rubeni wakati wanaenda Misri, wanatoka nchi ya Kanaani kwenda kununua chakula Misri, walikwenda na fedha. Nani alitengeneza fedha? Leo pesa viwanda vinatengeneza, makampuni yaliyosajiliwa yanatengeneza fedha. Lakini nachotaka kuambia, fedha inatengenezwa ndio, lakini ilikuwepo. Fedha iko rohoni, haiko mwilini. Ndio maana shetani anaweza akachukua mkono wako huo ukapata kidonda, na hicho kidonda kikakusababishia upate pesa. Kuna watu wana vidonda kwenye miili yao haviponi, ni fedha ile. Kuna mtu anamtoa mtoto wake anageuka kuwa fedha. Kwa nini? Fedha iko rohoni, ni kitu cha kiroho. Sasa kama pesa ni ya rohoni, baba yetu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa nini hatuna hela? Afika mahali unafanya biashara, unakata tamaa, unatamani uifunge, uanzishe biashara nyingine. Ndio maana juzi nikafundisha siku ile nikamwambia, wewe ni mwaminifu zaka, ni mwaminifu katika mazingira yote ya utoaji, lakini bado hufanikiwi. Maana yake roho ya fedha haijaja kwako, na ikija kwako inaona kabisa wewe fedha, inasema hapa sio nyumbani, sitakiwi kukaa. Kwa sababu pesa lazima iwe na kiti ndani yako, iwe na mahali pa kukaa. Ikija ikakuta hapa Nilipokuja sio nyumbani, utashangaa ghafla imeondoka. Matatizo yametokea, pesa inatoka, haikai, kwa sababu pesa ni roho. Halo, unanielewa? Nilikufundisha vitu hivi ili vikusaidie. Patana na roho iliyo ndani ya fedha, ili pesa yako iweze kukaa, hata kama ni kidogo itaongezeka tu. Sababu mnaojua wapendwa na maneno mengi ya kujifariji sana. Tena kikapata kama mstari wanatiana moyo. Haleluya. Na wengine wajifanya wa kiroho sana. Hapana, tuko mwilini pia. Sio wengine tumefunga hapa kwa Kwaresma. Kuna mtu mwingine anaona saa ziendi. Halo? Kuna mtu anayeona hapa saa anakaa baada ya muda anafikiria hapa, mbona hazijaenda? Kwa nini? Kwa sababu mwili nao unahitaji, sio? Tukivuta sana baki kusema mtumishi leo mbona amevuta sana. Sasa katika maneno ya Mungu, Mungu anachokikusudia kwetu ni sisi kuishi katika maisha ambayo tutamshuhudia rohoni na tutamshuhudia mwilini. Yaani maisha yako unayoyaishi ya kimwili yana kitu ambacho kinatakiwa kiwashuhudie wengine. Yaani awepo mtu wa kumtamani Mungu uliye naye, kwa sababu ameona mazingira yako unayoyaishi yamebeba utukufu wa Mungu. Halo, unanielewa? Mtu amtamani Mungu uliye naye kwa sababu ya aina ya maisha ambayo Mungu ameyatengeneza kwako. Fanya agano la amani na Bwana, afu uone Bwana kama atakuacha. Liko agano la amani. Unafunga agano na Mungu la amani, afu uone Bwana kama atasimamia hilo agano. Huzuni, uchungu, shida nini? Ni shida, tatizo nini? Hatujamtafuta kwa mioyo yetu yote. Ndio maana nikakwambia utaona watu wanatafuta sabuni za upako, wanaoga, afukuze mkosi. Huyu sio kwamba anamtafuta Mungu, anahangaika na maisha yake. Haleluya. Imefika mahali mpaka Wakristo hawaamini kwenye kufanikiwa, wanaamini mtu akifanikiwa Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wengine wameingia kwenye huo mtego, inabidi watumie nguvu za giza wafanikiwe, kwa sababu hawaamini kama Mungu anaweza kuwafanikisha. Mungu ametoa ahadi, kila atakayenitafuta kwa moyo wake wote, nami nitajifunua kwake. Haleluya. Sasa jana nikakwambia unaweza kufanya maisha yako yakawa ya thamani kwa kuiombea thamani yako. Na Mungu akakusaidia. Kwa sababu kuna watu wengine ambao thamani zao zinafubazwa na watu. Unajikuta unadharauliwa hata na mtu ambaye hakustahili kukudharau. Hana kitu lakini anakudharau. Yuko chini yako lakini anakudharau. Ni mdogo lakini anakudharau. Unapambana kusaidia ndugu lakini bado wanakuona mpumbavu tu. Ufai. Thamani yako hawaioni. Unajitoa lakini bado hawaoni thamani yako. Katika ulimwengu wa roho umeshapoteza thamani yako. Ukishaona hiyo hali inakutokea, umeshapoteza thamani yako. Kila neno gumu ni wewe. Umejitoa, umejitolea, umefanya mambo makubwa, lakini hakuna anayekukumbuka. Wanakupita kama hawakuoni. Umeshapoteza thamani yako. Wewe mwenyewe unaweza kuitengeneza ama ukairudisha upya. Halo, unanielewa? Lakini Angalizo nilokupa hapa, Mungu anajifunua kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Tulipoangalia ile Isaya 43 mstari wa 4 kwamba Mungu anasema wewe ni wa thamani machoni pake. Swali linalokuja ndani yako, kwa mtu wa kawaida hapo takiwa kupata swali kwamba kama Mungu anasema mimi ni wa thamani machoni pake, je, thamani kiasi gani ninayo mbele za Mungu? Nina thamani kiasi gani mbele za Mungu? Hili ni swali ambalo ndani yako linatakiwa likupe changamoto. Unajua, ukiwa unasoma mistari kuna maswali yanatakiwa kuzalishwa katika neno, na ndani ya neno utapata majibu yake, kwamba ikiwa anasema mimi ni wa thamani machoni pake, basi nina thamani kiasi gani mbele yake? Halo, unanielewa? Yaani nasema hivi, mfano ni huu. Ukasikia mzazi wako anakwambia wewe ni wa thamani sana kwangu mwanangu, inatakiwa ikupe challenge kwamba ni kitu gani mama anakiona kwangu na anajivunia, nina thamani kiasi gani? Yaani ukisikia mtu anakwambia wewe ni wa thamani kwangu, ni challenge inatakiwa ikuingie ili kusaidia kuchukua hatua, ili kusaidia kurekebisha hata vingine, uiongeze thamani yako kwake. Sijui kama naeleweka vizuri. Halo, unanielewa? Nasema hivi, ukisikia mtu yoyote ama mzazi akakwambia wewe ni wa thamani mno kwangu, maana yake amechukua mzigo wa maswali ameweka ndani yako, kwa mtu anayejielewa. Jana hapa niliwafundisha kitu mwanzo, na nilikisema Jumamosi, kama sio Jumamosi ni Jumapili iliyopita. Nikaambia hivi, maisha yanaweza kubadilika kwako pindi tu wewe ukiamua kubadilika. Kitendo cha wewe kusubiri watu wabadilike kitakufanya wewe uishi kwa huzuni maisha yako yote. Ni kauli nzito sana. Jana nikatoa mtu anavyoweza kubadilika. Mtu anayeweza kubadilika nikwambia ana vitu vinne. Si kila mtu anaweza akabadilika, mpendwa. Mtu anaweza akakwambia mbona nimebadilika, lakini kwa kweli hajabadilika, ni yule yule, misemo yake ni ile ile, tabia zake ni zile zile, mienendo yake ni ile ile, lakini ukimgusa tu anasema mbona najitahidi, nimebadilika. Kubadilika sio rahisi. Halo, unanielewa? Najitahidi sana siku hizi, mimi nimebadilika. Oh. Inawezekana ukawa umeamua kutulia, hujabadilika. Maana kuna tofauti ya kutulia. Halo, mnanielewa? Kuna tofauti ya kutulia na kufanya nini? Maana huyu mtu anaweza kaa anasema sana akasema ngoja ninyamaze, nimeamua. Sasa kwamba mbona siku hizi nimebadilika na nyamaza? Hapana, umetulia. Josephine anacheka sana. Inawezekana naye akatulia, hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Au Josephine, uliwahi kumfundisha mtu akatulia hajabadilika? Kumfundisha Rose, eh? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilika nikakwambia ni hatua. Sasa walio wengi wametulia kwa sababu wamesemwa sana, wamenyoshewa vidole sana, lakini hawajabadilika, ni wale wale. Wacha tu aingie kwenye anga zake ndio utajua.
Haleluya. Sasa ndipo ninaporudi kwenye hili neno. Mungu anahitaji watu ambao wako tayari kubadilika. Na nikikwambia kubadilika, kuna vitu fulani fulani vinamfanya mtu abadilike. Mtu mwenye uwezo wa kuamua. Mtu anayeamua kwa ajili yake huwa hajali atakutana na matokeo gani mbele, lakini kwa sababu kaamua. Mtu aliye na maamuzi ndani ya kuamua. Si binadamu wote wana tabia ya maamuzi, si wote. Mtu anaweza akayumba na tatizo miaka na miaka, anaogopa kuamua. Waulize watu wanaokaaga kwenye vikao. Unaweza ukashangaa wanakaa kwenye vikao mpaka vina mwaka unaisha. Ni jambo moja tu wanajadili. Swala la kuamua ni neema ambayo inakuja ndani ya mtu. Na hata viongozi, si kila kiongozi ana uwezo wa kuamua. Atabaki, atatulia, atajisikilizia sana. Mtu mwenye uwezo wa kuchukua hatua, vyovyote iwavyo, ana uwezo wa kuchukua hatua. Na kurudisha hapo kwenye swali kwamba ikiwa Mungu anasema sisi ni wa thamani machoni pake, ameacha maswali ndani yetu. Je, tunaiona hiyo thamani? Tuna thamani kiasi gani mbele za Mungu? Ndio maana nimekupa mfano, ukisikia mtu ama mzazi anakuambia wewe mwanangu ni wa thamani mno kwangu, anakupa ndani yako maswali kujitafakari kwamba kitu gani anakiona kwangu na anajivunia, ili aendelee kujivunia mimi, nirekebishe wapi ambapo saa zingine panampa kujuta. Halo, unanielewa?
Amina.
Na kama unajua thamani huwa zinazidiana. Oh, thamani zinazidiana kwa mtu na mtu, hata we mwenyewe kwenye vitu vyako, hata kwenye nguo ulizo nazo, thamani inazidiana. Kuna nguo ni bora zaidi kuliko nyenzake. Uongo kweli? Halo, uongo kweli? Kina mama ndio muitike zaidi, maana mnapenda, najua. Uongo kweli? Lakini acha hizo nguo. Hata kwa marafiki ama watu wako wa karibu, thamani inazidiana. Na mbele za Mungu ni vile vile kwamba thamani yetu mbele za Mungu inazidiana. Ngoja nikupe mfano. Angalia Danieli 10:11. Maandiko yanasema hivi: akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana. Walikuwepo wengi, lakini Danieli alikuwa anapendwa sana, alikuwa ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kwa hiyo hata sisi tunazidiana thamani mbele za Mungu. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo, kupitia damu yake ya thamani akaja kutugredi ili wote tuwe wa thamani mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukishampokea Yesu Kristo, niliwaambia hata siku ya kwanza, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachofanyika pale, Yesu analipa gharama ya madeni ambayo shetani alikuwa akidai. Yesu anafuta hatia zote zinaondoka kwako. Mmekuwa pamoja nami, nimekuwa nikifundisha vitu hivi. Niliwaambia hivi na naomba nirudie.
Kwamba kuna tofauti kati ya deliverance na redemption. Ni vitu viwili tofauti. Yaani kuna tofauti kati ya kulipiwa deni na kufunguliwa. Halo, tunaelewana vizuri? Ndio maana nikasema kuna tofauti kati ya deliverance na redemption. Tofauti ya kulipiwa gharama ya deni na kufunguliwa. Kaambia Yesu Kristo hafanyi kazi ya kukufungua wewe, anafanya kazi ya kulipa gharama ya deni. Halo, unanielewa?
Amen.
Ndio maana wakati unaokoka, nisikilize vizuri, unapokwenda kuokoka, kinachookoka ni roho yako wala sio mwili wako. Unanielewa eh? Hatua ya mwili inafuata baadaye. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi, wakati mtu anaokoka, naomba ninukuu Warumi 10 mstari wa 9. Ndio nataka nikuonyeshe kinachookoka hapa kwanza. Anasema mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kuamini moyoni mwako. Kuamini wapi?
Moyoni mwako
Utafanya nini?
utaokoka.
Sasa mguu haujaokoka hapo, kichwa kijaokoka, moyo umepata neema. Lakini anaendelea mbele, anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kumbuka sasa maandiko yanasemaje? Mtu yanena ya ujayo moyo. Maneno yanayotoka ni kiwakilishi cha moyo. Yesu unapopokea anasimama kulipa na kufuta madeni ya dhambi. Anaachilia neema ya uhai ndani ya moyo wako. Anaufufua moyo uliokufa. Anaufanya moyo kuwa hai. Anarudisha ushirika katika moyo wako na Baba. Anaufanya moyo wako kuwa huru ndani, ili uweze kupata nguvu ya kuomba kwake na akakusikia. Ndio maana nilitoa kisa cha mfano wa Lazaro aliyekufa katika Injili ya Yohana sura 11, na nilianzia mstari wa 39 ule ukisoma mpaka 44 kule. Kaambia Yesu alipofika kaburini alikolazwa Lazaro, Martha alimwambia Yesu kwamba ananuka. Sasa Yesu anataka kufufua, anamwambia ananuka, maana amekuwemo kaburini yapata siku 4. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na unisikilize vizuri, hii point inawezekana huwa uelewi, lakini leo nataka nikusaidie tena. Yesu akawaambia wanafunzi wake, liondoeni jiwe, liondoe jiwe. Na maandiko yanasema mitume wakaliondoa jiwe. Lile jiwe lilikuwa kizuizi cha Yesu kutenda kazi ndani ya kaburi. Mimi sijui kama naeleweka vizuri. Lazaro yuko kaburini na ni pango, juu yake kumewekwa jiwe zito. Kwa hiyo lile jiwe lilikuwa kizuizi cha Yesu kutenda kazi ndani ya Lazaro. Angeweza kumpa Lazaro uhai ndani ya kaburi, Lazaro asingetoka ndani kwa sababu jiwe lilikuwa limefunga nje. Halo, unanielewa?
Amen.
Ni sawa na mtu aliyeko ndani alafu akafungiwa nje. Sasa mfano wake ni kwamba Lazaro yuko ndani kafa, alafu nje pamefungwa. Manake hata Yesu angempa uhai, Lazaro asingetoka kule. Yesu akawaambia wanafunzi, liondoe jiwe, liondoe jiwe. Yesu hakuondoa jiwe, japokuwa alikuwa na uwezo wa kusema jiwe toka, au akanyosha kidole chake na jiwe likabiringika, lakini kwa sababu Mungu ni wa utaratibu, haendi nje na kanuni zake, akasema liondoeni jiwe.
Amen.
Maana msichokielewa, ndiyo maana akaitwa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Kuna vitu Mungu hawezi kufanya kwako mpaka ututafute watumishi.
Amen.
Halo, nanielewa? Yaani hata ufanyeje uliye ugaragare, Mungu anaweza asifanye kwako mpaka utafute watumishi wake. Iko connection ya kiroho iko ndani. Kwa sababu wengi wetu wanatamani Mungu afanye nje na utaratibu. Afanyi. Zunguka kila mahali, afanyi. Hamisi naweza kuomba, kaombe alafu uone. Halo, tunaelewana? Alikuwa na uwezo wa kunyosha mkono na jiwe likatoka, lakini akaambia wanafunzi liondoe jiwe. Na nikakwambia ukisoma Biblia yako katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Kama neno la Mungu ni mwanga na ni taa, kumbe walipoondoa jiwe, mwanga ukaingia kaburini, nuru ikaingia kaburini. Mimi sijui kama unaelewa nachosema.
Amen.
Hapo Yesu hajatenda kazi, yuko pale, maana yeye ndiyo neno. Kwa hiyo yote yanakwenda kwa neno lake. Ni prosesi za kufufua aliyekufa, zinaenda kupitia neno. Liondoe jiwe ndani kule kaburini ni giza, ondoa jiwe. Jiwe linaondoka, mwanga unaingia. Yesu anasema Lazaro, toka nje. Lazaro kutoka nje bila jiwe kuondolewa. Lazaro kutoka nje bila mwanga kuingia. Na waliofanya kazi ya kuondoa jiwe ni mitume. Mwanga uliingia ni wa Mungu mwenyewe. Mwanga ulipoingia Lazaro akawa hai. Yesu akasema Lazaro, toka nje. Maandiko yanatuambia Lazaro akatoka nje, hali amefungwa sanda miguuni na mikononi na leso ya uso wake. Sasa sijui alitokaje, anarukaruka ama alizuka, maana kubebwa. Nikataka kukwambia kwamba Mungu anaweza akakupitisha mahali ambako kutegemea kupita, kama tu prosesi zake zimefuatwa. Nataka nikwambie Mungu anaweza akakupitisha hata hapo katikati, ukute ukaachia na ukapita. Alo, ndiye Mungu ninayemsema hapa. Mungu ambaye anaweza akagawanyisha ukuta hapa na ukapita, huyo ndio tunayemsema.
Amen.
Lazaro aliyekufa, na kwa kweli alishaanza kunuka, lakini sasa anatoka anuki, toka nje. Usichokielewa ni kwamba mtu akifa damu inakuwa ime-expire. Unaelewa? Damu inakuwa imefanya nini?
Next fire.
Haifanyi kazi, haifai tena. Manake Bwana alichofanya aliingiza damu mpya ndani ya Lazaro. Mapigo ya moyo yakaanza upya. Ile iliyokuwa imeganda imeharibika iliondoka, akaweka nyingine, ama aliuisha ile ile. Tunaelewana eh?
Amen.
Sasa kwa nini unaogopa kwamba unaweza ukafa? Lazaro anapotoka nje kwa kuzuka, Yesu hakusimama kumfungua Lazaro. Yesu alishafanya kazi ya redemption tayari ya kulipa gharama. Anawaambia wanafunzi wake, mfungueni sanda miguuni na mikononi, na hiyo leso iliyo juu yake iondoe, mwache aende zake. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, kuokoka ni tukio lako na Yesu. Ndio maana nakwambia mtu asije akakuhukumu hujaokoka, eti kwa sababu unasali mahali fulani hujaokoka. Uokovu wako anayeushuhudia ni Roho Mtakatifu, sio mtu. Unanielewa? Anayeshuhudia wokovu wako ni nani? Ni nani? Roho Mtakatifu peke yake. Sasa mitume wanamfungua na mwacha huru, mwache huru aende zake. Lazaro anafufuliwa. Yesu anamfufua Lazaro, lakini mitume wake ndio wanamfungua. Yesu anapokuwa amekwisha kukuokoa, hatua inayofuata ni watumishi kufanya kazi ya deliverance, kukufungua.
Na ndio maana leo watumishi wengi tunahangaika na mapepo. Mtu haponi mapepo, haponi mapepo. Kila mkiomba na mapepo, kila mkiomba na mapepo. Manake mtu huyu hajalipiwa gharama ya deni la dhambi. Redemption ndani yake haijafanyika. Yaani ndani yake hajapata uhai. Yesu akisharuhusu uhai uingie ndani yako, anatoa ruhusa kwa watumishi, mfungueni. Kwa hiyo tukikemea mapepo yakiondoka yarudi tena. Ukiona mapepo yamerudi kwa mtu, manake huyu mtu bado anahitaji huruma ya Mungu kulipiwa gharama ya dhambi zake. Aidha ni dhambi zake ama sio za kwake, bado anahitaji msaada wa kutubu mara nyingi. Aro, unanielewa? Na dhambi ziko nyingi. Si kila anayeomba msamaha leo anasamehewa. Unaweza ukaomba msamaha hata wewe mtu akakukosea, ukamwambia nimekusamehe, lakini moyoni hujamsamehe. Yameisha lakini hayajaisha. Alo, tunaelewana vizuri? Na kwenye kutubu Mungu anaangalia nini? Moyo. Ikiwa mtu amelipiwa gharama, ni rahisi kumfungua. Sasa watumishi tunafanya kazi ya kuondoa mawe kama ninayoifanya sasa hivi. Kufundisha neno la Mungu, unaondoa mawe juu ya mtu. Unaondoa jiwe la ubishi, ujuaji, kiburi. Neno la Mungu linakuja kujibu maswali ulionayo na kiburi ulicho nacho. Ukiona mtu anakwepa kwepa neno la Mungu, ujue huyu mtu bado yuko ndani yake amekufa. Kwa sababu aliyekufa asikii. Hata ukimsemesha vipi asikii. Alo, unanielewa? Biblia inapozungumza kifo sio mtu wa kwenda kufa kuzikwa. Lakini kwa tafsiri ya kawaida hata aliyekufa ukimsemesha anakusikia. Atakujibu. Na neno la Mungu ni hivyo hivyo. Ukiona unamsemesha mtu, unamsemesha habari za Mungu asikii, unamsemesha asikii, huyu mtu amekufa japokuwa yungali hai. Ndani yake ni mfu. Unaongea na mtu ambaye ndani moyo ulishakufa siku nyingi. Anaweza akasema anaenda kwenye maombi, lakini ni kwa mazoea, wala msukumo ndani hana, wala kwa kweli na kuwa na sababu. Mzito ndani amekufa. Halo, tunaelewana? Moyo ambao uko hai kwa ajili ya Mungu hauna uzito wala hauna sababu. Tunaelewana vizuri? Nisikilize vizuri hapa. Danieli, maandiko yanasema ni mtu apendwaye sana. Aliona kupendwa kwake mpaka maandiko yanasema alitetemeka aliposikia maneno na majibu ya yule malaika, alibaki anatetemeka. Thamani yake kwa Mungu ilikuwa ni kubwa mno Danieli. Nikataka kuonyesha hapa, huwezi kutenganisha thamani, heshima na upendo. Huwezi kuvitenganisha. Palipo na thamani pana heshima, palipo na thamani pana upendo. Danieli anaambiwa yeye anapendwa, anaheshimiwa huyu, manake anathaminiwa. Ukiwa unayo thamani yako, watu watakuheshimu, hawawezi kukudharau. Mtu mwenye thamani ni mtu anayeheshimiwa katika mazingira yote. Hata watu wakikuona wanakuheshimu na wanakuhofu. Huyu ndiye mtu mwenye thamani. Kitu chochote unachokithamini unakiheshimu, ukipeleki mahali ovyo ovyo. Tunaelewana vizuri eh? Kuna vitu unaweza ukaenda navyo kila mahali, lakini kuna kitu huwezi kwenda nacho kila mahali, si ndio? Halo, tunaelewana? Ukiweza kujua wewe ni wa thamani, huwezi kwenda kila mahali. Mtu mwenye thamani haendi kila mahali. Hata kama una mashoga zako ukiwatazama kwa kweli ndani yako, jana nimekwambia wewe unatakiwa kujiona bora kuliko rafiki yako. Ninapozungumza ubora, umeumbwa bora kuliko yeye. Sijakwambia umdharau. So unajua watu wengine anafika mahali anajidharau. Anasema, fulani ni mzuri. Sikiliza, wewe ni mzuri kuliko huyo unayemsifu. Mungu anafanya kazi na watu wanaojitambua.
Kwa sababu jinsi alivyokuumba Mungu, aliona una ubora mno na unafaa kuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo wewe ni bora mno, na huo ubora anayetakiwa kuudhibitisha ni wewe. Halo, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Najua tu mtu anakaa mahali anasema fulani amevaa nguo nzuri. Nataka nikwambie uliovaa ni nzuri kuliko ya kwake, ndio maana unayo. Halo, tunaelewana? Usipoanza kuona wewe ni bora, ni wa thamani, tambua hata katika ulimwengu wa roho ndivyo shetani atakavyokuchezesha. Shetani anaogopa watu wanaojitambua thamani yao. Mtu mwenye thamani haendi kila mahali kwa sababu anatakiwa kwenda. Mtu mwenye thamani anachagua hata marafiki, lazima ajue aina ya watu walionao. Halo, unanielewa? Kwamba hawa hapana, sio hadhi yangu. Ninakupenda wewe, nakupenda sana, lakini kwa kweli siwezi kutembea na wewe. Halo, unanielewa? Ninakupenda, sio kwamba sikupendi, lakini thamani yangu ni kubwa mno kuliko hapo tunapoenda kukaa. Tunaelewana? Inawezekana unielewe. Nimesema huwezi kutenganisha thamani na heshima. Mtu mwenye thamani anayo heshima na anaheshimiwa. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwenye thamani huwezi kutenganisha thamani na upendo. Mungu aliona thamani ya Danieli, akamwambia upendwae sana. Kuna mtu anapendwa kawaida, kuna mtu anapendwa sana. Ndio maana unaweza ukaona wengi wenu mnafanya biashara, kuna machapisho na majarida mbalimbali, utasikia anasema jamani, njoo ujifunze kuongeza thamani ya bidhaa zako, njoo ujifunze kuongeza thamani ya biashara zako. Kumbe bidhaa zinaweza zikaongezewa thamani, sio? Hujui kama na wewe unaweza ukaongezewa thamani rohoni. Unanielewa? Kinachotusumbua mbele za Mungu tunaonekana hatustahili kwa sababu hata thamani tulishapoteza. Tuko kwenye maombi mpaka sigida wengine zimeota na sugu ukutani. Naambia kuna maombi mengi yanafanyika maeneo mbalimbali. Hata juzi kati hapa nimesafiri wakati niko Arusha Njiro, nimaliza mahali alafu nikaenda, kuna kanisa moja tulienda kutembelea pale. Na kanisa limejaa. Ni mchungaji alikuwaga rafiki yangu sana nyuma, akafungua huduma pale, na huduma kubwa sana. Na nimekuta sasa hivi anaitwa nabii. Alafu sasa hivi afundishi Biblia. Nikasema Mungu wangu, huyu alikuwa mzuri, leo kakimbilia wapi? Hata nimejaribu kumsemesha, anasema Mungu amempa ufunuo. Nikamwambia sasa ufunuo wako mbona ufanani na neno la Mungu? Kulikoni? Nikamwambia hapana, hapana. Kwa kweli nimetoka tumekosana. Tumekosana kwa sababu nimekuta vitu tofauti. Na mimi Roho wa Mungu akanishuhudia, nikagundua vitu tofauti. Sasa nilikuta watu wanafanya maombi. Unajua kuna jaramba za maombi eh? Watu wanapiga push up mapema kabla maombi. Watu wanarukaruka, wanajiandaa kwa ajili ya maombi. Yaani mnafanya mazoezi kwanza kabla ya maombi. Yaani wanasema haya maombi ni ya kuua na kuangamiza. Si mchezo. Kwa hiyo watu wanaanza kufanya test kwanza ya mazoezi. Si unafahamu wale wacheza ngumi eh? Anaanza kupasha mapema, sio? Na wachezaji wa mpira wana ile pasha pasha kwanza ndio mpira wanaenda kuingia kwenye mpira. Ni watu wengi. Yaani kuna kina mama watu wazima eh? Saizi kama kina Bimeri ndugu zake na Mzee Ruisa. Yaani unakuta bibi tu yuko anapasha. Ameinama kidogo. Sio Mungu wangu. Watu wanazunguka na kanisa ni kubwa. Na wamejenga, pamejaa. Rafiki yangu yule ananiambia, mtumishi, Mungu ameshafanya. Na kweli nikimwangalia Akitoka Tembea na msafara wa benzi 8, yeye anatumia hama, lakini ana benzi nyuma zimejaa 8. Alafu ana bendera inapepea hapo. Iko huku ya Israeli, iko huku ya Marekani. Maana siku hizi wahubiri wengi wana bendera ya Marekani na Israeli. Sijui kwa nini wanabeba bendera ya Marekani na kwenye makanisa, mimi sijui. Bora tu ubebe bendera ya Israeli. Watu wengi hawaelewi kama lile taifa kuu ndani yake limebeba laana ambayo itakuja kuangusha ulimwengu baadaye. Kasome vizuri Biblia juu ya ufalme wa Gogu na Magogu. Lakini utaenda kwenye makanisa unakuta bendera ya Marekani na watu wakitafsiri kama taifa kuu, alafu na bendera ya Israeli. Lakini wale wale hawaendi mbele zaidi kujua huyo mnyama kama ni Marekani. Alo, tunaelewana vizuri?
Amina.
Huyo huyo ambaye atakuja kuangushwa baadaye. Na utukufu kweli uko pale mkubwa, kwa sababu Mungu anajua kiburi kilichoko pale. Ndio maana utasikilizia kila aina ya vimbunga, kila aina ya matukio pale yamejaa. Anyanyui bendera ya nchi yake. Yeye ni Marekani na Israeli. Ziko mbele zinapepea kwenye hamu. Afu kunyuma na msafara wa benzi. Ananiona nikumbatia, huyu bwana mtumishi ni rafiki yangu, alikuwa mwalimu wangu. Tena na, kabisa na, alikuwa mwalimu wangu. Sasa mimi nakaa kusikiliza yule mtumishi wa Mungu, Mungu wangu wewe. Mbele pale kuna wazungu kama 20 ndio wamebeba ile huduma. Sio ndio wafadhili, sio ndio nini? Mimi bahati nzuri ya kunitambulisha kwao. Mambo yalinishinda. Sasa najaribu kuambia, nakuta watu wanapiga jaramba wa Kristo wale kwa ajili ya maombi. Jaramba linaanza mapema. T T T linaitwa. Kuna vijana wakali wana mpaka kiangalia humu wameshakuwa weusi. Weusi. Na jamaa na mabouncer wale sio wamewatoa Kenya, sio wapi. Ndio wako kwenye benzi zile, yani wananing'inia. Ukiona wanafungua huku mlango wananing'inia. Gari nyingine ya kawaida ingie kwenye msafara wake. Yeye anahama mbele au ana benzi nyuma. Gari nyingine haingii mle. Na watu wanamwabudu, yani sio kumwabudu Mungu, wanamwabudu. Maana kiingia tu zumaridi cha mtoto, kapeti nyekundu ile taa imetandikwa. Akiwa anatembea watu wanarusha zile nini za kung'aa zile. Zile wanawake wanajua rusha kwenye harusi zile. Baba anarushiwa, anarushiwa, anarushiwa chini, anapokanyaga, anakanyaga, anakanyaga, anaenda madhabahuni. Akisimama utasikia, Bwana Yesu asifiwe, watu amen. Baba ameingia. Ni wakati wa maandalizi, pasha pasha wanaanza sasa, unaona. Mpaka tu bibi unaona mtu anafanya hivi. Sasa usiseme wakati wa maombi. Wakati wa maombi, I say, watu wana nguvu. Mimi nikasema ya maombi hata siyawezi. Kaambia rafiki yangu, ngoja nitoke nje kidogo. Bwana huyu amenipigia simu mpaka kesho. Nimwambia rafiki yangu, rafiki umeisha. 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 Kama njia yenyewe ndio hii, uharibifu. Uharibifu. Kwa sababu Mungu hayuko hivyo. Sasa nataka nikwambie, wako Wakristo wanafanya maombi na wale watu wanaomba. Ukisikia mtu anakuambia shetani na muona, tena mpaka anakuambia shetani namuona live. Ukisikia kusanya mashetani yote katika nchi, tena wanakuambia hivi, kusanya yote, kusanya, kusanya, kusanya. Tunaanza kusema shetani na kuita mahali ulipo leo, ama zako ama zangu, tunakutana leo uwanjani, ni mechi yako mimi na wewe. Ndivyo wanavyozungumza, ndio kauli yao. Mechi ni yako wewe na mimi, na muamuzi wetu ni Yesu Kristo. Sasa fuatilia maombi. Maombi yanayofanyika pale ni ajabu sana, kwa sababu unashangaa mtu Anakwenda kukaa kwenye pembe ya ukuta kwamba shetani ameshambana na atoroki. Amembana kwenye pembe ya ukuta, shetani atoroki. Mtu mwingine amelala chini eti amemkamata, yaani leo sikuachii mpaka nikuue. Mwingine anakunja miguu eti amenyonga kichwa chake, amemkaba, na kuambia kwa jina la Yesu mpaka ufe. Huyu yuko pale kwenye ukuta anapiga ukuta ngumi kama kichana na nguvu wala haumii, ka. Si vitu vya kawaida, lakini mambo ya imani ni lugha nyingine. Ni lugha nyingine. Na yeye ana filimbi, ikifika mahali unasikia fu fu half time. Na unasikia anasema hapa 3-0. Tunaongoza 3-0. Watu sijui anaziona wapi hizo 3-0. Wakristo. Ni mambo ya kusikitisha. Kwa nini unajua kwa nini wako hivyo? Neno la Mungu hawana. Mtumishi wao hana neno la Mungu. Nilimwona bibi mmoja, kwa sababu namkumbuka vizuri. Yule alikaa chini tena amelala hivi, anakuambia nimekulalia mpaka nikuue. Amekamata simenti. Amelala zile zinaitwa nini? Makape, yuko kwenye, maana mule ni carpet zima ile zulia. Amelala chini kifudifudi, alafu mikono ameweka hivi, anasema nimekaba shingo. Leo huamki. Filimbi inalia fifi. Bibi anaachia. Pastor anasema 3-0. Watu wanashangilia 3-0. Kwa hiyo ni half time wanavuta pumzi, pasha pasha, wanarudi kwenye game kipindi cha pili. Ni mambo mengi ya ajabu. Haleluya. Sipati picha kama Bwana akiamua kufanya doria mwenyewe tu akasema ngoja niingie nifanye doria mahali. Kuna wachungaji watakuwa wanakimbizwa na fimbo kama mbwa mwizi. Sasa ninazungumza juu ya kitu cha thamani. Kama hujui thamani yako, utahangaishwa kwa staili kama hii. Na swala la kuongeza thamani yako kwa Mungu ni nyeti sana kama uelewe. Ni muhimu sana wewe kuongeza thamani yako. Kama vile unavyoona wafanyabiashara na makampuni yasema njoo uongeze thamani biashara yako. Na wewe vile vile unaweza kuongeza thamani yako mbele za Mungu. Na ikiongezeka mbele za Mungu, unaruhusu nguvu ya Mungu kuja kutenda kazi ndani yako. Kuna vitu lazima uvielewe. Yesu akiwa ndani yako inaongeza thamani kwako. Wakristo wengi Yesu hakai ndani yao, anakaa nje. Unanielewa ninachosema? Nasema hivi, Wakristo wengi Yesu hakai ndani, anakaa nje. Ukitaka kujua Yesu anakaa nje, angalia tabia, angalia nguvu ulionayo, angalia ujasiri ulionao, angalia kutenda unavyotenda. Sijui kama unanielewa. Ni kweli Yesu tunaye, lakini amekaa pembeni, hajakaa ndani. Yesu akikaa ndani yako inakuongezea thamani kwa Mungu. Yesu akikaa kwenye biashara inaongeza thamani kwenye biashara, sio? Nisikilize nikuonyeshe kitu hiki. Katika Ufunuo 3:20, Ufunuo 3:20 inasema hivi: Tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kuna faida za Yesu kukaa ndani yako, si nje, ndani. Alo, yanaingia. Yanaingia. Nasema kuna faida ya Yesu kukaa ndani. Kwa mfano, umeomba Yesu akae kazini kwako, na watu walikuwa wamepanga kuja kuvamia pale kuiba. Wakifika pale, kwa sababu Yesu yuko ndani, na ujue Yesu alipo ufalme upo, malaika wamejaa. Nashangaa watu duka walioni wamepita, mawazo yamepita. Lakini kwa sababu amekaa kwenye biashara zako, mtu mwingine anakuja pale, Bwana kwa sababu ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na nguvu zake zinapita ufahamu wa kila mwanadamu. Unashangaa mtu anaiona hii nguo ni bora au Mchele wako ni bora kuliko mwingine, ananunua. Ni kwa sababu Bwana amekaa pale, ana kiti, ana makao. Kama ana makao, watapita mchana, watapita asubuhi, watapita jioni. Utaona nyumba ya pili, duka la pili, watu wanauza. Utaanza kusema lile limama lina dawa. Yeah. Unarudi ndani katika jina la Yesu. Oh, unaachilia damu ya Yesu. Na dini zingine na makanisa mengine wanawafundisha watu usiombe damu ya Yesu kwenye biashara, kwamba ukiomba damu ya Yesu kwenye biashara watu wabaya na waganga na wachawi hawatanunua, kwa sababu biashara yako ina damu ya Yesu, kwa hiyo watakuwa wanaogopa. Sasa wanashindwa kuelewa kwamba damu ya Yesu ndio inayoongeza thamani, haina uhusiano na pepa alilolibeba, ina nguvu ya kuvuta fedha aliyoibeba, maana ni ya Bwana. Sijui kama naeleweka vizuri. Ukiomba damu ya Yesu ikakaa dukani, hawaji. Nani kakudanganya? Kwa sababu fedha na dhahabu ni ya Mungu. Wewe umeita damu ya Yesu kwa ajili ya kuongeza thamani biashara yako na kuilinda. Kama fedha na dhahabu ni ya Bwana, Bwana atawakamata huko, maana yeye nguvu zake zinapita ufahamu wa kila mwanadamu. Peleka hela kwa mtoto wangu, kachukua ile bidhaa pale, na mapepo yenu, kachukue pesa, ondoka na mapepo yenu, hayanihusu. Wajuaje? Huenda akinunua nguo anaenda kupona mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo wengine wanaogopa kwenye biashara kuita damu ya Yesu, maana ndivyo walivyofundishwa. Halo, unaelewa? Unaelewa? Sasa kama Yesu akae ndani yako, thamani yako ni ndogo. Ndio maana hata mlevi dada utasikia, dada mambo, jamani, umeisha thamani kiasi hicho. Maana haonekani yule Bwana ndani yako. Unaenda kwenye usaili, kwenye interview, umechujwa, umeachwa mbali, hujaenda na huyo Bwana. Unapita mahali sokoni, unatembea, ni macho yote ya wanaume ya pagani na kutazama tu mdada na unaona mpaka na aibu ya kugeuka. Una thamani. Maana kama Bwana angekuwa ndani yako, hata wenyewe hawakuangalii, kwa sababu tamaa za mwili hazitawawaka, bali wataona utukufu ukikutangulia. Halo, tunaelewana? Mama mtadara anatembea ni sawa na nzi tu anamfuata nyuma. Na kiona jana wamemtazama zaidi, kesha anavaa kanguo kama kuku amenyolewa amemwagiwa maji, ili wamtazame zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hana thamani, hajielewi. Nataka nikwambie, kama unayo thamani, hata uvae nguo inaburuza miguuni, nataka nikwambie Bwana atakuinua, maana unaijua thamani yako.